Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe, kwa maana Mungu ni mwaminifu siku zote. Nina ujumbe katika ufalme wa Mungu. Kwa wakati huu Mungu ni mwaminifu na amekuwa mwema katika maisha yetu. Hakika kwa umbali yote Yesu Kristo ni mwema. Tunaenda kujifunza kitu kuhusu Yesu Kristo alipokuwa nasi hapa duniani, alipokuwa na wanafunzi wake hapa duniani, alipokuwa na wanafunzi wake. Biblia inasema ya kwamba Yesu alipotoka hekaluni alienda katika mlima wa Zaituni. Mahali pale wanafunzi wakamwendea katika faragha kuu. Wakafika wakamwendea wakamwambia Yesu ya kwamba ni lini mambo haya na lini wewe utakuja? Tunaenda kujifunza katika kitabu cha Mathayo mlango ni wa 24. Tunasoma kuanzia mstari ni wa 3 kuendelea. Inasema ya kwamba hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzaituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganywa wengi. Nanyi mtasikia habari za vita, za matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo na budi hutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali pahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapokaa nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganywa wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiyo atakayeokoka. Haleluya, haleluya. Hii ni habari ya Mathayo katika mlango ule wa 24 kuanzia mstari wa 3. Biblia inatuambia kwamba Yesu Kristo alipotoka pale hekaluni akielekea katika mlima wa Zaituni, alipofika mahali pale katika mlima wa Zaituni, Biblia inasema ya kwamba wanafunzi wakamwendea katika faragha, wanafunzi wakamwendea katika ile hofu, wakamwendea kwa maana Yesu Kristo alikuwa anataka kujua ni lini Yesu Kristo ataenda na ataondoka. Ndiposa Yesu Kristo alipoketi na hao wakamwambia ya kwamba wakati wa Yesu Kristo alipokuwa akisema nao, wakati wa mwisho utakapokuwa, Biblia inasema ya kwamba Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja nao watadanganywa wengi. Haleluya! Kuna watumishi ambao wamekuja kama watapeli, wanakuja ili kukudanganya, wanakuja ili kulaghai maisha yako. Wengine wanakuja Wanakuambia toa kitu fulani ili wakaweze kukuombea, lakini hao ni watapeli, ambapo Yesu Kristo anazungumza juu yao wale manabii watakaoinuka na uongo zaidi juu ya maisha yako kwa ajili ya kutaka chochote ambacho uko nayo. Haleluya, haleluya. Yesu Kristo ni mwema. Yesu Kristo ni mwema. Aliandaa wanafunzi akawaambia, msitishwe, msidanganywe na mtu yoyote. Akasema ya kwamba kwa wakati wa mwisho kuna wale watakuja wakisema ya kwamba mimi ndio Yesu Kristo. Ndiposa tunaona katika ulimwengu huu, tunaona kwa wakati huu kuna wale watu wameinuka wakisema hao ndio Yesu, lakini baba, Yesu Kristo yuko, Yesu Kristo yu hai, Yesu Kristo amerejea ndani ya maisha yetu. Sisi tunaozungumza neno la Yesu Kristo, Biblia inasema ya kwamba wakati tutakuwa na ile ufahamu, wakati watu watakuwa na ile ufahamu, mataifa watatuchukia. Biblia inasema ya kwamba taifa litaondoka kupigana na taifa lingine na ufalme kupigana na ufalme wengine. Haleluya, haleluya. Glory be to God. Haleluya, utukufu kwa Mungu, utukufu kwa Mungu, kwa maana tumefunuliwa macho. Kuna wale manabii watakuja kwa kuchukua maisha yako. Kuna wale manabii watakuja kudanganya. Kuna wale manabii wametumwa ili waaje kuharibu maisha yako. Kuna wale baba wametumwa kwa ajili ya kueneza injili ya uongo. Haleluya. Unapatana wakati huu kanisa linapigana na kanisa lingine, kwa maana utukufu wa Mungu umeondoka katika hekalu la Mungu, imeondoka katika hekalu la Mungu. Lakini natangaza siku ya leo habari njema kwa Yesu Kristo, habari njema ambaye Yesu Kristo amenituma naye. Anasema usitishwe na mtu yoyote, usitishike na mtu yoyote, kwa maana Yesu Kristo yu hai. Yesu Kristo anatosha. Yesu Kristo ni nguvu. Yesu Kristo yu mwamba katika maisha yetu. Haleluya, haleluya. Asante Bwana kwa ufunuo wako. Hakika wewe ni mwema. Sijaona mwingine kama wewe Yesu, unayeweza kufunua mambo haya. Ni nani kama wewe? Ni nani anayefunulia watu wake mambo kama haya Yesu? Hakika Yesu wewe ni mwema. Hakika Yesu wewe ni mwema. Hakika Yesu wewe ni mwema. Hakika Yesu wewe ni mwema, unatosha. Unatosha mwema, wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu unayestahili. Usije ukatishwa na mtu yoyote, usije ukadanganywa na mtu yoyote, kwa maana hujui ya kesho yako, hujui kesho yako itakuwa vipi. Usijiangalie jinsi ulivyo, usiseme nateseka, usiseme sina chakula katika nyumba yangu, usiseme sina fedha. Hujui yako ya kesho, hujui kesho yako ni lini, kwa maana Yesu anaenda kuyageuza. Yesu anaenda kugeuza mapito yako. Yesu anaenda kugeuza mateso yako. Yesu anaenda kuigeuza maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya. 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 Habari njema ya Yesu Kristo. Ninaposoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, kuanzia mlango wa Wakorintho wa kwanza mlango ni wa 3, kuanzia mstari wa 16 inaniambia ya kwamba hamjui ya kwamba ninyi mumekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Haleluya, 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 haleluya. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango ni wa 3 mstari ni wa 16, Biblia inasema ya kwamba hamjui ninyi ya kwamba mumekuwa hekalu la Bwana. Wewe ni hekalu la Mungu, Wewe mtazamaji unayenitazama, wewe ni hekalu la Mungu, usije ukaichafua hekalu la Mungu, kwa maana Mungu, Biblia inasema ya kwamba ukichafua hekalu la Mungu, naye Mungu atakuharibu wewe. Baba yangu asije akakuharibu, Yesu Kristo asije akakuharibu, Mungu wangu asije akakuharibu, kwa maana wewe ni hekalu la Mungu. Umtazamie Yesu Kristo, tazama katika msalaba ule, tazama katika msalaba ule, tazama katika msalaba ile. Anasema ya kwamba Roho wa Mungu yu juu yako, Roho wa Mungu yuko pamoja na wewe, Roho wa Mungu anakupigania, Roho wa Mungu anakutetea katika jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya.